Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Maajabu aliyokutana nayo Diamond Platnumz au sio, kutokana na mapenzi ambayo amepatana nayo, inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine au sio, unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna mambo ambayo ameweza kukutana nayo na ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Upande wa Insta story akaandika kwamba dunia bwana ina mambo mengi ya ajabu sana. Yaani ghafla unajikuta kwenye upendo ambao haujawahi kufikiria. Unajikuta una furaha na kuridhishwa na kila unachofanyiwa. Kweli kuwa uyaone. Hapa sasa anazungumzia maajabu, au sio? Maajabu. Na hii inaonyesha kabisa kwamba kuna mahaba ambayo amekutana nayo ambayo hajawahi kuyaona. Kwa sababu hata kwenye comment, kwenye hii posti tunaona pale juu kuna emoji ya sayari, au sio, ya dunia, au sio, na hapa kaeka ujumbe wake na akisema kwamba amekutana na kitu ambacho hajawahi kuonana nacho na hata upendo ambao amekutana nao hajawahi kuona hapo awali, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba anakula vinono, au vipi? Anakula vinono ambavyo kwa namna moja ama nyingine wengine hawajui, au sio? Na ni jinsi gani ambavyo anaenjoy kwa namna moja ama nyingine, ni kama ana enjoy, au sio, life na huyu mpenzi wake mpya. Inaonyesha kabisa kwamba anampa mambo matamu, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa hivyo kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Diamond Platnumz ni kama sasa hivi ameonekana kukuzama kwenye penzi jipya pamoja na mpenzi wake huyo mpya, na haijulikani imekuwaje, au sio, imekuwaje mpaka akasema haya yote. Pengine amekutana na vitu adimu ambavyo hajawahi kukutana navyo. Sasa haijulikani kwa sababu Simba bwana kwa namna moja ama nyingine ni jamaa ambaye kwa namna moja ama nyingine wadada wengi sana mjini wanatamani sana kuwa naye karibu, lakini ndio hivyo mambo yanaonekana kabisa kwamba kumuendea vizuri, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama hataki kabisa kumwacha huyu mwanadada. Sasa ukitizama kwa makini unaona kabisa kwamba hapa kuna mahaba ndindi ndiye ambayo anayapata, na haijulikani ni nani ambaye anahusika na hii issue mpaka Diamond kuongea maneno mazito kama haya, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama hataki kabisa ukizingatia ni kwamba siku ya kesho ya tarehe 11 kutakuwepo na tukio pale Hyatt Regency, na kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba kuna jambo ambalo litakuja kutokea, au sio? Na tunaona jinsi ambavyo familia imejiandaa kwa kiasi kikubwa sana kupokea mwali. Lakini kingine ni kwamba jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kujiandaa au si bwana, kujiandaa kuoa, lakini pia hata mamake ameweza kumpa baraka zote au sio? Na hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz hana utani katika hili na wala hataki kabisa mambo ya hovyo. Sasa kutokana na mambo ambayo yanazidi kwenda ni kama Diamond amepata au sio, amepata mahaba mazito, pengine labda Tanasha labda kwa namna moja ama nyingine labda pengine labda amemchanganya Diamond, kwa sababu tunaona sasa hivi pia mambo yanazidi kuwa mazuri. Kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo ni adimu kidogo tulikuwa tuvione, kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kama Tanasha Donna Oketch ni kama amechangamka sasa hivi. Sasa basi, kutokana na maoni ya wengi, mimi nikaingia kwenye peji mbalimbali za Instagram na nijionee mambo gani ambayo yanaendelea huko, na kwa jinsi ninavyoonyesha ni kwamba Diamond Platnumz bwana akapata chombo kipya, au sio? Na hiki chombo kwa namna moja ama nyingine kinampagawisha kweli kweli, au sio? Na hata ukiangalia kabisa kwamba familia yake na yenyewe inaonekana kuwa na furaha kubwa sana Diamond kuingia katika ndoa. Na hapa kwa mfano tunaona Juma Lokole aliweza kuandika huu ujumbe, akaandika kijana kashikika na akacheka, au sio? Na akisema kwamba kashikika kweli kweli. Na mmoja kaandika kiki hiyo Makonde kiboko kajua kuwazima. Mwingine sema tena chap, anasema du, comment nyingine bana, Makonde sijui kamzima nani sasa. Mwingine akaandika kwamba na hapo ndo ninaposhangaa, yani mashabiki wa Hamo hawajielewi, sijui yani mtu asiseme ukweli wa moyo wake kisa Hamo na ujinga wake ule, au sio? Haya, mwingine sema kwamba RIP Fao Konde kiboko ya timu ya chafu. Haya, mwingine anasema kwamba poleni nyinyi msiojielewa, yani fo haizimu na kiki za kijinga. Haya, mwingine anasema kwamba wenye makomwe huwa aise, mambo mengi yamekuwa hapa. Mwingine anasema wataachana tu, anasema kwamba huyo aliye naye wataachana tu, anasema acha roho mbaya, sema watadumu, maneno yanaumba. Pole sweetheart. Mwingine anaandika kwamba tujifunze kucomment vizuri kwenye messages zinazoeleweka, nao ni binadamu eti. Anasema lakini sio kwamba huyo ndio kisima. Haya, mwingine anaandika kwamba yana muda basi utaona kitumbo mtu kazaa kaachika na kitoto chake anaondoka nacho. Kama ilivyo kwa Tanasha, kwa Zari, kwa Hamisa, ndio kitu kama hicho. Mwingine kaandika kwamba yana muda basi. Mwingine sema chezea mtoto wa Dija wewe, kamtuliza kijana akapagaa. Hapa kimaanishwa Zuchu. Mwingine sema na ndio yeye hakuna mwingine. Mwingine sema Mwijaku anasema Laura Rashidi wa Morogoro ana degree ya sheria na ana mashamba kibao. Kwa pengine ndo mke mtarajiwa. Mwingine kaandika kwamba hali ya huyo manake mimi nicheke ni kwa muda tu, Diamond anampenda Zuchu. Mwingine sema unadhani ni mwingine kasi Zuchu, hapo unawasikiliza kina Juma wanakuambia sijui komo sijui mguu wa Nzuga tu ni Zuchu. Sema kama ni Zuchu walai Diamond atakuwa kaua. Sema ndio yeye mpendo, usiwasikilize hao machawa wewe. Mwangalie Juma siku ile anaujia kuhusu Zuchu alivyokuwa anachekacheka tu, hujui kumsoma mtu. Yani kuchekacheka kwa Juma Lokole jamani, kutoka kuna maanisha kitu fulani kweli. Mngesema kiki zenu ni kuoa tu, wakati tunajua haruhusiwi kuoa kwenye mkataba wake. Mwingine akaandika kwamba mkataba gani tena, au Freemason? Akisema kwamba au ni Freemason pengine wamemkataza mzee mzima. Mwingine akasema kila mwanaume na mwanamke mmoja tu anayeweza kumbadilisha, that's the fact. Mwingine akaandika kwamba apokonywe simu Mr. Kiki mwenyewe. Anasema hapa zaidi kumpa hongera wifi, mashallah, Mwenyezi Mungu azidi kuwadumisha katika ndoa yenu. Mwingine sema achunge asianze kuwa kama mzee wa I want my family back, Kajala take me back. Au sio? Akisema kwamba asiwe kama Harmonize. Unajua Harmonize kwa anasema kwamba Kajala kama vipi aweze kurudi nyumbani. Mwingine kaandika kwamba mapenzi hayana formula. Mwingine akaandika Zuchu na kucheka. Mwingine anasema kwamba yani ghafla bin vu, kama Diamond kapata hata mimi kuna hopes, acha nisubiri hiyo ghafla inipate. Mwingine wanashinda na kule na kunde, kila mmoja anataka kuzima kiki mwenzake. Wanashindana na konde, nadhani kitu kama hicho. Harmonize. Mwingine akaandika kwamba EP mnajua maana yake, nendeni mkutane na Gidi. Mwingine sema mimi kama mimi siwezi kubali Diamond ashikike hivyo, atasahau mashabiki zake huku. Haya bwana. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto.